Kwa jina naitwa Mchungaji AMIQ JD.
Kwa jina naitwa Mchungaji AMIQ JD.
Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, mjini Moshi.
Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi.
Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu.
Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu.
Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Aya, soma neno, fanya neno. Na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Basi leo tena tumekutana mahali hapa, ni siku ya saba ya wiki hii. Kila juma lina siku saba. Siku sita Mungu anampa mtu nafasi ya kufanya vitu vyake. Lakini siku ya saba Mungu anataka mtu ajinyenyekeze mwenyewe kwa kwenda mahali ambapo yeye anaamini kwamba atakutana uso kwa uso na nani? Na Mungu wake. Haleluya. Sasa kwa sababu huu ni mwezi wa 12, kuna namna tutafanya ili tusipoteze huu mwaka bure. Kuna vitu ambavyo hata wewe ni shahidi, pamoja na kuja ibadani tangu mwezi Januari mpaka sasa Disemba hujavipokea. Lakini Mungu anaweza kuvileta vyote kwa siku moja. Haleluya. Au akavileta vyote kwa mwezi huu wa 12. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo Mungu huwa anatazama kwa mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu yoyote yule ni mali ya Mungu kabisa. Sasa yeye Mungu huwa anataka, anachunguza mioyo ya watu. Katika moyo wako unatambua kama we ni mali yake. Haleluya. Hatazami watu kwa pamoja. Mungu hatazami dhehebu, hatazami kanisa. Anakutazama wewe, maana una jina. Ndio maana una jina. Sasa anakutazama wewe kwa nini? Kuna kitu anataka kukufanyia. Na vitu hivyo alishafanya siku nyingi. Alimleta Yesu Kristo kwa sababu ya upendo wake, ili kama tunavyofundishana kila siku, ili huyu Yesu akusaidie wewe maeneo yote ambayo huwezi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mdhamini wetu kwenye maisha. Amen. Ni mdhamini, anatusaidia mahali ambapo tumekosa sifa, tumekosa vigezo, na wengi hatuna sifa, hatuna vigezo. Hatuna sifa ya kumwabudu Mungu, hatuna vigezo vya kufanikiwa, hatuna. Lakini Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasimama kama mdhamini wetu. Pale ambapo wewe huna vigezo, pale ambapo wewe huna sifa, yeye anafidia. Ndio maana kitu kingine yeye ni fidia, kufidia mapungufu, kufidia hasara ambazo wewe umesababisha au watu wamekusababishia ukapata hasara. Haleluya. Halafu Yesu huyu ni mfadhili. Mfadhili ni mtu ambaye anakusaidia kila kitu bure. Ameamua kukufadhili, ameamua kukusaidia. Yesu ni mfadhili wetu. Haleluya. Na ndio maana kuna mahala Paulo mtume alisema tuwe tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya Yesu Kristo, ambaye yeye hali akijua ni Mungu akakubali kuvalishwa mwili wa kibinadamu ili aonekane kama sisi wenye mapungufu mengi. Na hata alipojua kwamba yeye ni Mungu na ametoka mbinguni na amevalishwa mwili kwa muda tu, aliendelea kujinyenyekeza mpaka akakubali kufa kwa ajili yetu ili sisi tusife.
Hali yeye akijijua ni tajiri, anamiliki vitu vyote, ana mamlaka yote mbinguni na duniani, na vitu vyote ni vya kwake. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, dunia ni mali yake, watu ni mali yake, kila kitu ni cha kwake. Akakubali kufanyika maskini pale msalabani, maana walimvua nguo, wakampiga, wakamtesa kama mtu asiyestahili. Kumbe ni mtu mwenye haki, ni mtu anayestahili. Akajinyenyekeza mpaka mauti. Sasa akafanyika maskini pale ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo nguvu ya utajiri iko mikononi mwa Yesu Kristo. Lakini yeye huwa anafanya vitu kwa wakati wake. Hasa kuna kitu anapima. Ndio nataka leo, hebu kama kuna mahala bado hatujapokea, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, leo au mwezi huu mpaka unakwisha, lazima tupokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Hasa pale tulipokosea tuende sawa. Amen. Kwenye ile Isaya 66 mstari wa 2 kuna maandiko yanasema hivi: mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Anaangalia. Je, unaposikia neno la Mungu unanyenyekea kwake? Unajikabidhi kwake? Unajitambua kama wewe umepungukiwa? Unajitambua kwamba huwezi kuyabeba maisha yako wewe mwenyewe, yuko anayekubebea ambaye ni mfadhili wako, ambaye ni mdhamini wako, ambaye ni fidia, ambaye ni mfadhili wako. Yeye amekufa ili wewe usife, amefanyika maskini ili wewe uwe tajiri, amepigwa ili wewe upone. Kuna mambo yamefanyika pale msalabani yamemaliza shida zote. Hasa unaelewa hicho? Hasa uwe unaelewa si kwa haki yangu, ila ni kwa sababu ya ile kazi iliyofanyika na Yesu pale msalabani. Haleluya. Ndio maana alipokuwa nakata roho alisema imekwisha. Alikuwa na maana matatizo yamekwisha, shida zimekwisha, shetani amekwisha, mchawi amekwisha, nguvu za giza zimekwisha, balaa, mikosi, visirani, nuksi, mateso, shida zimekwisha katika jina la Yesu. Kwa hiyo pale msalabani ndipo yalipomalizika mambo. Hasa ndio maana enenda kwa imani hiyo, maana usipoamini unajitenga na Mungu wewe mwenyewe. Anasema asiwepo mtu mmoja mwenye moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu kwa kutokuamini. Hasa amini, usijitenge na Mungu. Kwa sababu gani? Mahali pasipo na imani Mungu hafanyi. Ndio maana Ibrania ile 10:38 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo anatulazimisha tuwe na imani. Na imani nilisema ni roho inayojengwa na mtu binafsi kwa kusikia sikia neno la Mungu mara kwa mara. Hivyo unavyosikia ukiviamini, baadaye vinakuwa maisha yako. Haleluya. Hasa sharti namba 1 ambalo tukilifuata Mungu ataona tuna roho iliyonyenyekea, roho iliyopondeka. Tukisikia neno tunalifuata. Cha kwanza nitasoma hapa kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Pameandikwa hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo yaliyokutokea bado ni mapenzi ya Mungu kwako. Inawezekana limekutokea jambo ambalo wewe hukuridhika. Inawezekana limekutokea jambo baya. Inawezekana unaona kama Mungu hichi kitu hajafanya. Wewe shukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Jambo jema, jambo zuri, jambo la katikati.
Ni jukumu letu sisi kama viumbe wa Mungu kumshukuru Mungu hata kwa kukuumba. Haleluya. Kwani si unajua kuna viumbe vya namna nyingi? Si unajua kuna ndege? Si unajua kuna wanyama wa porini? Si unajua kuna wanyama wanafugwa nyumbani? Si unajua kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi? Mwezi huu wa 12 ndio mwezi wa kulia. Kulia ng'ombe, mbuzi, kuku, waliwa kweli kweli. Sasa je, ungeumbwa wewe ukawa kuku? Unajua lazima ujiulize wewe mwenyewe, hivi je, ningekuwa mimi kuku, huu mwezi wa 12 ungepona? Ungekuwa wewe mbuzi, ungekuwa ng'ombe, ungekuwa nguruwe, ungekuwa sisimizi. Na inawezekana, kwani sisimizi aliomba aumbwe sisimizi? Alijikuta tu amekuwa sisimizi na wewe ulijikuta umekuwa mtu. Ndio maana Mungu anasema pamoja na hilo unalosikitika, lakini mshukuru Mungu hata kwa kukuumba mtu. Maana mtu ni Mungu. Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na viumbe vingine vyote ni kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu wakipotezwa, na viumbe vyote huwa vinapotezwa, maana vipo kwa ajili yetu. Sasa huwa unamshukuru Mungu hata kama jambo baya limetokea, kwa kutambua kwamba hivi ningekuwa panya, ningekuwa bundi, ungekuwa paka, ungekuwa mbwa, maana na wao ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Hasa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hasa jambo baya, jambo zuri, umedhulumiwa, umetukanwa, umesengenywa mpaka ukajua, wamenisengenya mpaka nikajua, nimekasirika kweli kweli. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Maana hata hicho Mungu ameruhusu, na Mungu anakuwa na sababu kwa kila jambo. Sasa tunaposoma mstari mmoja tunauchukulia hatua. Amen. Hasa tusimame ili tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo liwe baya liwe zuri, wewe tu kuumbwa binadamu, usiwe mnyama, usiwe ndege, usiwe samaki, usiwe mdudu, mshukuru Mungu kwa hilo. Mungu akiona mtu ana moyo wa shukurani, anasema mkiwa waaminifu kwenye shukurani ya vitu vidogo, nitawapa vitu vikubwa. Hata sisi binadamu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ukimpa mtu kitu unapenda awe na shukurani. Hivi ukimpa mtu kitu alafu anakutukana, anakudharau, utampa tena? Hasa na Mungu hivyo hivyo, mtu na Mungu ni sawa. Sasa mimi nitaongoza kidogo, halafu nitakuachia wewe umshukuru Mungu kwa kila lililokutokea katika mwaka mzima, tangu mwezi Januari mpaka huu mwezi wa 12. Kuna mambo yalikutokea, mengine yalikuumiza, mengine hukuyapenda. Mshukuru Mungu hata kwa hayo, tena kwa bidii kweli kweli, kwa kila jambo. Amen. Hebu sema hivi: Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako na ninaamini limetoka kwako. Kumbe ni wajibu wangu kukushukuru wewe kwa kila jambo katika mwaka huu, tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 12. Kuna mambo mengine yaliyotokea yakaniumiza, nikapata hasara, nikahuzunika, lakini wewe ni Mungu. Ninakushukuru hata kwa kuniumba mwanadamu, maana wako ndege, wako wanyama, wako samaki, wako wadudu, kuna minyoo, kuna wanyama ambao ni hayawani hata hawajielewi, lakini mimi umeniumba mtu, nina ufahamu, nina akili, hata ninaweza nikakuabudu wewe, nikalisikia neno lako na kulichukulia hatua. Siku hii ya leo ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo lililonitokea. Mambo mema na kushukuru pia, mabaya na kushukuru pia, nilipoumwa ninakushukuru pia, Kwa kila jambo kama ulivyosema wewe. Nisaidie nipate kutoa shukurani hizi katika roho na kweli, ili nipate kibali machoni pako. Kikubwa zaidi, ninaomba Mungu mawazo yangu yapate kibali machoni pako, na maneno yangu yapate kibali machoni pako, na matendo yangu yapate kibali. Kwa hiyo leo nitapitia hatua kwa hatua katika neno lako ili niweze kuchukua hatua pale ambapo sikufanya sawa sawa. La kwanza ndio hili, sikuwa na tabia ya kujigundua, ya kujitambua kwamba mimi ni kiumbe wa thamani kuliko ndege, kuliko wanyama, kuliko samaki, kuliko ardhi. Mimi ni kiumbe wa thamani, maana umeniumba kwa sura na mfano wako. Kwa hiyo ninakushukuru kwa kila lililonitokea katika mwaka huu. Kwa jina la Yesu nimetoa shukurani mbele zako Mungu. Hasa shukuru mwenyewe peke yako. Shukuru Mungu kwa kila lililokutokea. Baba, tunakushukuru sana. Watu hawa wanakurudishia wewe sifa na utukufu. Wanatambua wao umewaumba kwa sura na mfano wako, maana we Mungu na wao ni kitu kimoja. Tena umewazaa upya mara ya pili, wamekubalika mbele zako, wamekuwa ni watoto wako. Na kwa sababu wamekuwa watoto wako, we Mungu umekuwa mfadhili wao, we Mungu umekuwa mfariji wao, we Mungu umekuwa fidia, we Mungu umekuwa mdhamini wao. E Mungu wa mbinguni, mahali popote pale ambapo tulikuwa tumekosea, sasa tunatengeneza katika mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 12. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Tunakushukuru e Bwana. Pokea shukurani zetu, pokea shukurani zetu, pokea shukurani zetu katika kiti chako cha enzi. We Mungu uketie mahali palipo juu, uketie mahali pasiri, unayejua mioyo yote, unayejua mawazo yetu, unajua maneno yetu, unajua matendo yetu, unatujua vizuri kuliko sisi wenyewe tunavyojijua. Tunakurudishia sifa na utukufu Baba. Tunakushukuru kwa kila lililotokea. Tunakushukuru kwa sababu tulipopata madeni tunakushukuru, tulipoumwa tunakushukuru, kila hasara zote tulizopata wakati mwingine unakuwa unatufundisha kupitia matatizo. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Pokea shukrani zako Baba. Pokea shukrani zako Baba. Pokea shukrani zako Baba. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatujali. Asante kwa sababu umetuumba sisi tumekuwa watu. Asante kwa sababu tuna ufahamu, tuna akili. Sisi si kama wanyama, si kama hayawani. Tunakutambua. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutufanya tuweze kuelewa neno lako na kulichukulia hatua. Asante kwa ajili ya kutuweka mahali hapa tuweze kukuabudu wewe Mungu katika roho na kweli. Tunasema asante kwa kila kitu. Asante kwa maisha mazuri utakayotupatia mwezi huu wa 12. Asante kwa uzima, asante kwa ulinzi, asante kwa baraka, asante kwa fedha, asante kwa mavazi, asante kwa kila kitu Baba. Asante, asante sana. Asante Mungu, tunakurudishia wewe sifa zako. Tunasema asante kwa sababu umetupenda, kwa sababu umetuokoa, umetuhamisha toka kwenye nguvu za giza, umetuingiza kwenye ufalme wako, na sisi ni watoto wako wa kiume na wa kike. Asante Mungu kwa sababu unatuhudumia. Asante kwa sababu baraka tele ziko mbele yetu na tutazipokea katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu baada ya shukrani hizi tunajua wewe ni Mungu, umetusikia. Madhaifu yetu unayajua, lakini tunajaribu kutengeneza ili tufanane na Yesu Kristo aliyejinyenyekeza hata mauti kwa ajili yetu, na akasema imekwisha. Yaliyokwisha ni yote mabaya. Sifa na utukufu ni kwako Baba. Katika jina la Yesu tumetoa shukurani, tuseme amen. Haleluya. Tukae chini. Tukae chini. Tunakwenda eneo jingine. Cha kwanza tumesema tulichokuwa tumejisahau, hatuna tabia ya kumshukuru Mungu wakati mabaya yametutokea. Hatuna. Tunapenda kushukuru wakati yametokea mema tu. La hasha, Mungu anataka tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Maana hata hilo baya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati mwingine anatutengeneza. Hasa twende eneo jingine ambalo tunakuwa tunajisahau, hatujui. Haleluya. Shetani huwa yupo. Shetani yupo. Kumbuka kwenye Efeso 6 ile 10 mpaka 13. Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatushindani na watu, tunashindana na mashetani, majini, mapepo, roho mbalimbali chafu, mizimu haionekani kwa macho, ndio tunashindana naye. Haleluya. Na kikubwa anachofanya shetani, kwa sababu anaijua Biblia, anajua yote ambayo haturuhusi kufanya, yeye anajua. Huwa anatumika kama mshtaki wetu kwenye ulimwengu wa roho, ili baraka zako ambazo ni haki yako kabisa ungezipata, ukiwa umekosea, yeye anakuja anazuia. Ana uwezo wa kuzuia kama shtaka la halali. Hicho tunasahau. Sasa tujikumbushe leo Ufunuo 12 mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Malaika ndio wanasema hili jambo baada ya shetani na malaika zake kutupwa kutoka mbinguni kuja hapa duniani. Wakasema ametupwa chini mshtaki wa nani? Wa ndugu zetu. Maana yake anayetushtaki ametupwa chini, kaja huku kwetu. Haleluya. Hebu nimalizie. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kazi ya shetani, kazi ya ibilisi ni kutushtaki mbele za Mungu mchana na usiku, ili ikionekana una hatia, haki zako zizuiliwe. Ama azuie Mungu mwenyewe, ama Mungu akiachilia, shetani ana uwezo wa kuja kuzuia baraka za mtu yoyote, uponyaji wa mtu yoyote, kitu cha mtu yoyote asikipate kama ana makosa ya kweli. Sijui kama mnanielewa. Kitu hiki kipo hata hapa duniani. Mtu anaweza kuwa ni waziri, akifanya makosa ya waziwazi, akila rushwa ya wazi wazi, kuna haki zake ananyang'anywa. Anaweza hata akaambiwa ajiudhuru, anaweza hata akafukuzwa tu, waziri mzima. Tuchukulie watu wenye madaraka kama vile mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, au mtu yoyote, meneja, mkurugenzi, akifanya makosa, ile heshima yake huwa inanyang'anywa. Tena wanatumwa polisi wadogo tu kwenda kumkamata. Nasema kweli, nasema uongo? Nasema kweli, nasema uongo? Mkurugenzi hawezi kukamatwa na polisi akiiba hela za shirika. Anaweza. Sasa sisi ni wafalme, sisi ni makuhani, sisi ni watoto wa Mungu. Tunapokosea, polisi wadogo kabisa katika ulimwengu wa roho, ambapo ni mapepo na majini na mizimu na mashetani na wachawi, wanatumudu, wanakuja kututesa na kuzuia haki zetu. Lazima ujue hicho. Mahali wanapojihudhurisha watoto wa Mungu mbele za Mungu wao, shetani huwa ni lazima aje. Ndio maana ukikemea mapepo kanisani huoni yanatibuka, yalikuwepo. Hasa lazima ujue shetani kanisani ndio mahali pake, ili akushtaki kwa nani? Kwa Mungu, ili kama ungepokea haki yako azuie. Haleluya. Mahali pengine tunapoweza kuona hii ni kwenye Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu.
Pameandikwa hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Muwe na kiasi na kukesha. Kukesha sio kwamba usilale usiku, uwe macho. Yaani jihadhari, uwe macho. Shetani yuko hapo hapo, anatafuta kukushtaki mbele za nani? Za Mungu. Ukiwa umekosea kitu fulani, haki zako upewi, au hata zile ulizopewa ana uwezo wa kufanya nini? Wa kunyang'anya. Kwa hiyo kesheni, uwe macho, jihadhari, usije ukapoteza kitu ulichokwisha pewa au kitu kipya ambacho kingekuja hupati, hutapata, kwa sababu Ibilisi ana uwezo, amepewa uwezo na nani? Na Mungu, kuwa ndio mshtaki wetu tangu alivyotoka mbinguni. Malaika wanono wanasema ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Haya, Mtume Petro anasema muwe macho na kukesha, mshtaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yohana naye aliwahi kusema hichi kitu kwenye Yohana 5. Kwenye Yohana 5 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu. Tusipojua maarifa haya tutakuwa tunapoteza muda. Yohana 5:14, nasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Angalia, umekuwa mzima kwa sababu nimekuombea mimi Yesu pale kwenye birika la Bethsaida. Huyu mtu alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Yesu akamkuta amelala pale, akaambia, wewe unataka nikufanyie nini? Akasema, mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye maji. Akasema, hapana, wewe jitwike godoro lako uende. Saa ile ile yule mtu akapona. Kilichokuwa kimembeba akakibeba yeye. Godoro si alikuwa amelalia, limembeba yeye. Yeye akalichukua akajitwika akatembea. Alipoingia hekaluni, Yesu naye aliingia hekaluni akamfuatilia. Akaambia, wewe angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Sasa hawa wenzetu zamani hawa, wakati ule damu ya Yesu ilikuwa hamna, maana wakati huo Yesu anamponya huyu kiwete, huyu mlemavu, Yesu alikuwa hajauawa. Damu ya Yesu ilikuwa bado, ambayo ni damu ya upatanisho. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu, sisi kizazi hiki kina bahati sana. Ndio maana tumshukuru sana Mungu kwa sababu damu ya Yesu ipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza inanena mema, pili inakupatanisha wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hata unapokuwa umekosea, unapokuwa umejikwaa, damu ya Yesu ukikubali kosa ina uwezo wa kufuta hiyo dhambi na ibilisi hapati nafasi. Kwa hiyo usimpe ibilisi nafasi. Efeso 4:27. Mistari hii mwingine unasema usimpe ibilisi nafasi kwenye Efeso 4:27. Hebu mwambie mwenzio. Mwambie mwenzio hivi. Efeso 4:27. Mungu anasema usimpe ibilisi nafasi. Unadhani maana yake nini? Maana yake mchawi anapokuloga akamudu ukalogeka, umejiloga mwenyewe. Kwa sababu ungekaa vizuri, uchawi ni giza, haufanyi kazi mahali penye nuru. Uchawi ni giza. Hesabu 23:23 inasema hapana uchawi kwa Yakobo, hapana uganga kwa Israeli. Uchawi haukuwezi wewe usipompa ibilisi nafasi. Amen.
Sasa Mungu anaelewa kwa sababu tunakuwa hatua kwa hatua. Kuna mahala utampa tu ibilisi nafasi, lakini utafanya nini? Damu ya Yesu ujue ipo kukusaidia wewe unapokuwa umejikwaa, kuomba rehema mapema usichelewe, kutubu mapema usichelewe, ili kufunga ile nafasi, ili ule upenyo shetani asiupate. Ndio maarifa ya kanisa. Haleluya. Sasa kwenye Yakobo hapa 3 mstari wa 2. Yakobo 3 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu. Pameandikwa hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Haleluya. Maana tunajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Maana yake tunakosea. Hasa unapokosea unakuwa umempa ibilisi nafasi. Na yeye kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta akumeze. Hasa ukijikwaa uwe unaelewa hapa nimekosea, ibilisi atanishambulia. Kwa hiyo unakuwa mwepesi nini? Kutubu. Jambo hili liko kwenye Ayubu 1:6 na kwenye Ayubu 2 mstari wa 2. Mahali ambapo unakwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye huwa anakuwepo hapo hapo. Amen. Hebu nikukumbushe mistari ya zamani. Ayubu 1 mstari wa 6. Unasema hivi. Hebu hapa tusome kwa pamoja. Sema hivi, Ayubu 1:6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Haleluya. Narudia tena mimi peke yangu, Ayubu 2 mstari wa 2. Au nianze mstari wa kwanza. Ayubu 2 mstari wa kwanza, nitasoma na ule wa pili. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi we Shetani? Akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humu. Hiyo ndio hali halisi kwenye ulimwengu wa roho. Mahali popote shetani akigundua watu wanakwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, anajua kuna vitu wanakwenda kupokea. Kuna haki zao, kuna urithi wao, kuna uponyaji, kuna vitu wanakwenda kupokea. Na yeye anakwenda kati yao kujihudhurisha mbele za nani? Za Mungu, ili awe anazuia kile ambacho ungepewa. Ana uwezo wa kuzuia kama una shtaka la halali, kama umempa ibilisi nafasi kwa kukosea. Na Biblia inasema tunajikwaa katika mambo mengi. Kwenye mawazo tunajikwaa, kwenye maneno tunajikwaa. Nilishawahi kusema uongo na Uswahili vinalala rumu hii moja. Yaani ukishaitwa wewe Mswahili, ujue uongo uko ndani ya Uswahili. Na ndio maana kuna mtu niliwahi kusikia anasema hivi, mimi nitampiga Kiswahili atakubali. Mbona sijawahi kusikia nitampiga Kiingereza? Mbona sijawahi kusikia nitampiga Kichaga? Nitampiga Kisukuma? Kwa nini nasema nitampiga Kiswahili? Mpaka sasa hivi watu wameendelea, eti wanataka kusingizia kama hicho ndio Kiingereza. Sema bwana, nitampiga saundi mpaka atakubali. Saundi hiyo ni ya Kiswahili. Sasa ule wetu sisi wa Tanzania, kwa sababu lugha yetu, ukiambiwa we ni Mswahili Swahili, Maana yake ushiki maagano. Maana yake mwongo mwongo. Maana yake una hila. Maana yake tapeli. Maana yake mwizi mwizi. Maana yake mzembe. Maana yake unataka kula kwa ulaini bila kazi. Ndio Uswahili. Ni roho. Uswahili ni roho. Ile ile tu kusema Mswahili umeshampa ibilisi nafasi. Ndio maana lazima ujue kwamba we ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Umehamishwa toka gizani ukaingia katika nuru. Haleluya. We ni mtoto wa Mungu, si Mswahili Swahili. Ndio maana mawazo yako yawe yanafanana na baba yako. Mawazo yako yawe yanatoka kwenye serikali yako ya wapi? Ya mbinguni. Sasa ibilisi huwa anatufuatilia kama ulikuwa hujui. Lakini nafikiri nilishafundisha hichi kitu. Hapa kanisani hivi yamejaa tele. Sijui yana sura gani, maana hatuyaoni. Mengine yamesimama, mengine yamekaa chini, mengine yamechuchumaa, lingine limekaa karibu na yule mtu wake ambaye amempa ibilisi nafasi. Hasa leo tunataka kufunga milango yote katika jina la Yesu, shetani asipate nafasi. Haleluya. Kwa sababu kazi ya damu ya Yesu na kazi ya msalaba ni kuleta upatanisho baina yetu na nani? Na Mungu, pale ambapo tumekosea. Alichoijia Yesu hapa duniani ni kuja kuondoa dhambi ambayo itampa ibilisi nafasi kwenye maisha yetu ili atuonee. Tazama Mathayo 1:21 ile. Mathayo 1:21 inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Naye atazaa mwana, narudia, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ndiye atakayetuokoa sisi na dhambi zetu. Dhambi ndio inampa ibilisi nafasi. Dhambi ndio inasababisha shtaka la halali. Kwa hiyo unapofanya dhambi unakuwa umejikwaa, unakuwa umekosea. Lakini yuko wa kukuokoa kwenye hiyo dhambi ili shetani asikumudu, shetani asikuweze katika jina la Yesu. Haleluya. Naye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu kikubwa alichokuja kuondoa hapa duniani ni dhambi. Kwa sababu gani? Ndio maana mahali pengine Yesu anaitwa ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alikosea, akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, akaturithisha sisi nini? Dhambi. Sasa Yesu amekuja kuondoa hiyo dhambi ili ibilisi asipate nafasi. Haleluya. Tazama kwenye Efeso 1 mstari wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu. Pameandikwa hivi. Efeso 1:7. Katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika huyu Yesu, pale tulipompa ibilisi nafasi, bado tunaweza kukwepa, bado tuna ukombozi. Yeye anatuokoa sisi na dhambi ili shetani asituweze. Haleluya. Kolosai 1:14. Kolosai 1:14 ina maneno kama hayo hayo. Nianze 13. Naanza Kolosai 1, naanza 13 mpaka 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Unaona? Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Anapokusamehe dhambi Yesu Kristo kupitia damu yake, anakuokoa kwenye nguvu za giza zinazokufuatilia baada ya kufanya makosa. Haleluya. Sasa Tuchukue hatua ili pale tulipompa ibilisi nafasi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kutupatanisha upya na nani? Na Mungu, ili tusimpe ibilisi nafasi. Sasa tunasimama tunaomba rehema mahali popote ambapo tumekosea. Na kumbuka, msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Tunaanza na kutangaza msamaha kwa mume, kwa mke, kwa jirani, kwa mteja. Kuna wateja wakorofi anaweza kukuletea matatizo. Kwa mfanyabiashara, wako wafanyabiashara wakorofi. Yaani kwa popote, ili toba yetu ipate nafasi, ni lazima tukubali kuwasamehe wenzetu. Ndio mtindo wa mbinguni. Pale tumeshamshukuru Mungu kwa kila jambo. Hasa tuwasamehe watu kwanza, alafu ndio tutubu makosa yetu tuliokosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, tukampa ibilisi nafasi. Tusimame. Haleluya. Nitaongoza mimi alafu nitakuachia wewe utubu kwa nafsi yako vitu ambavyo wewe mwenyewe unaona umekosea. Jamani, haya ndiyo maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi nakupa maarifa ambayo utakuwa unayafanya kila siku wewe mwenyewe unapoona umekosea, umejikwaa na unajua shetani yupo karibu, atakushtaki kwa Mungu, atakunyang'anya haki zako au atazuia usipate kitu kipya. Kwa hiyo tuseme maneno haya kwa pamoja. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu, nimesikia tena, kumbe inawezekana unapojikwaa katika jambo lolote, kwenye mawazo, kwenye maneno au kwenye matendo, ibilisi anapata nafasi ya kukushtaki mbele za Mungu na kuzuia haki zako, na kuzuia baraka zako, na kuzuia urithi wako, na kuzuia raha zako, na kuzuia usiwe na ujasiri tena mbele za Mungu. Mimi nia yangu ni kuomba rehema, lakini kabla ya rehema ninawasamehe watu wote walionikosea, walionionea, walionidhulumu, walionitukana, walionisengenya, walionilaumu, walionihukumu, walionifanyia mabaya yote ninawaachilia. Maana imeandikwa, achilieni ili na ninyi mpate kuachiliwa. Sasa nimetangaza msamaha wa dhati kwa majirani zangu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi, kwa mume, kwa mke, kila mahala, ili toba yangu iweze kupata kibali na iwe na maana mbele zako Mungu. Najua damu ya Yesu inanena mema. Kwa damu ya Yesu sasa naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya mimi kwenye mawazo, kwenye maneno, kwenye matendo, na dhambi nilizoshirikishwa na wazazi na ndugu, majirani, kanisa, na dhambi nilizoshirikishwa na nchi yangu ya Tanzania. Maana inawezekana viongozi wangu wamefanya kosa linaloihusisha Tanzania nzima. Mungu nisamehe, Mungu nirehemu. Sasa unitakase kwa damu ya Yesu, maana kwako kuna msamaha wa dhambi. Huo ndio ukombozi wangu, huo ndio wokovu wangu. Sasa ninaamini nimeshasamehewa, ninayo haki ya kupata haki zangu kutoka kwako, ninayo haki ya kupata urithi wangu kutoka kwako, ninayo haki ya kupokea baraka zangu kutoka kwako, ili niweze kufanikiwa katika kila eneo na kuwa na afya kama vile roho yangu ilivyofanikiwa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Naelewa shetani hana uwezo tena. We shetani, kumbe unajihudhurisha kwa Mungu mahali ambapo hata mimi nimejihudhurisha kwa Mungu. Sasa huna nafasi. Kwa jina la Yesu ninakukemea, toka mahali hapa. Huna uwezo, hakuna shtaka tena ambalo ninalo mimi. Najitenganisha na wewe kokote Ulikokuwa umezuia haki zangu, baraka zangu, huna uwezo sasa. Katika jina la Yesu, malaika wa mbinguni ninawaalika, njooni mahali hapa, mumfukuze shetani aondoke, maana hana shtaka la halali tena na hakuna nafasi anayoweza kuipata kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amina. Hasa endelea kutubu wewe mwenyewe peke yako, endelea kutubu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msamaha. Nakushukuru kwa sababu Yesu Kristo ulikuja ili uweze kutukomboa sisi kwenye makosa ambayo yasingeweza kufutwa kwa namna yoyote ile isipokuwa kwa damu yako. Naamini Yesu Kristo umenisamehe mimi na umewasamehe watu hawa. Watu hawa sasa ibilisi hana nafasi kwenye maisha yao. Shetani huna nafasi kwenye maisha ya watu hawa. Ninatangaza msamaha tayari kwenye ulimwengu wa roho. Mmeshasamehewa, mmeshasamehewa kwa kuwa tayari mliwasamehe wenzenu na mkaomba rehema katika roho na kweli. Sasa msamaha wa dhati kutoka kwa Mungu kupitia damu ya Yesu mnao, na shetani hana nafasi, hana shtaka la halali. Katika jina la Yesu, pokea msamaha, pokea msamaha, pokea msamaha, pokea msamaha wa dhambi, pokea kibali kipya, kile ambacho shetani alikuwa amezuia. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea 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 kwa jina la Yesu. Baraka zako, urithi wako, uponyaji wako, uzima wako, raha yako, amani yako, furaha yako, ujasiri wako unarudi tena kwa jina la Yesu. Ibilisi hana nafasi, hana nafasi kwenye huduma, hana nafasi kwenye ndoa, hana nafasi kwa watoto, hana nafasi kwenye familia, hana nafasi kwenye huduma yako, hana nafasi kwenye karama, hana nafasi kwenye vipawa. Katika jina la Yesu, haki zetu zote tunazipokea sasa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Haleluya. Tutapata wimbo wa kuchangamka ili tuweze kufurahi kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya Yesu baada ya kutubu kwa dhati, na ibilisi hana nafasi tena. Tuchangamke mbele za Bwana, halafu tunaendelea na safari yetu. Haleluya, tukae chini. Tunaendelea. Tunaendelea katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko kwenye safari ya kumalizia mwaka wa 2014. Na nimesema huu ni mwezi wa 12. Inawezekana kuna baraka zako, kuna haki zako, kuna urithi wako ambao ulitakiwa upate miezi iliyopita na ukupata. Kumbe kwa sababu ya kutokuwa na roho ya kumshukuru Mungu hata unapopata jambo baya. Si ndio nilivyosema? Alafu kitu kingine tunasahau kwamba mahali popote ambapo wana wa Mungu wanajihudhurisha mbele za Bwana, maana yake nini? Wakati unafanya maombi, wakati unataka kumlilia Mungu kitu, wakati unataka kupokea kitu kwa Mungu, na shetani anakuja hapo hapo anamwambia Mungu, huyu mtu hastahili, na ukimpa na nyang'anya. Na wewe ni Mungu unayeshika maagano, hata ukimpa na nyang'anya. Ndio maana Yesu alimwambia yule kiwete aliyesema jitwike godoro lako uende, akasema tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Manake hata hicho ulichopewa kitanyang'anywa, alafu utapewa kibaya. Haleluya. Na tumetazama kwenye Ayubu pale 1:6 na Ayubu 2 mstari wa kwanza na wa pili kwamba wana wa Mungu wanapojihudhurisha mbele za Mungu, wana wa Mungu ndio sisi, na shetani naye anakuja kujihudhurisha mbele za Mungu, mpaka Mungu anamuuliza, wewe shetani, umekuja kufanya nini hapa? Anasema mimi nimetoka kuzurura dunia nzima, nimezunguka zunguka na huko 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 na hapa nimekuja, si hao wamekuja kujihudhurisha kwako. Hii kitu ni kweli. Haleluya. Sasa ili kumkwepa shetani, tuwe tunajua hicho kitu, ili tuwe na hofu, tusimpe ibilisi nafasi ya kutuonea, nafasi ya kututesa, nafasi ya kutuchelewesha tusiendelee, nafasi ya kutunyang'anya hata vitu ambavyo tayari tulikuwa tumepata. Sasa mpaka hatua tuliofikia sasa, shetani hana bao. Haleluya. Tumeshamshukuru Mungu katika jambo, kila jambo. Tumewasamehe watu, tumeomba rehema. Tunayo haki sasa ya kupokea ahadi zote za nani? Za Mungu. Ahadi zote zilizoko katika yeye ni amina. Ni lazima zitatimia sasa, kwa sababu tumetumia njia sahihi ya kumwendea nani? Mungu. Na kutambua yule Mshtaki wetu huwa yupo anafuatilia. Na shetani mtindo huu wa ibada huwa haupendi kabisa, kwa sababu unampiga chini. Haleluya. Sasa tunatazama Yesu amekuja kutupa raha gani? Amesema nini kimekwisha? Hasa ndio tuna haki ya kupokea. Baada ya kukaa vizuri na Mungu, uponyaji ni chakula chetu, ni haki yetu. Haleluya. Na tumekaa vizuri na Mungu sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hasa yeye kuna vitu amesema, nitakwenda na kimoja kimoja. Uponyaji wa magonjwa ni haki yetu. Tena magonjwa hayaruhusiwi kabisa katika kanisa. Ni pale tu tunapokuwa tumempa ibilisi nafasi. Kwenye Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15, tunapokuwa tumekaa sawa na Mungu, Mungu anasema nini kwa habari ya magonjwa? Magonjwa yote ni lazima yaondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Kumbukumbu 7:15, nasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu 7:15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Si hatutaki maneno mengi. Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Haleluya. Ukikaa vizuri na Mungu, Bwana anakuondolea ugonjwa wote. Sasa sema na mwenzako, mueleze Bwana anakuondolea ugonjwa wote. Utatoka hapa bila ugonjwa wa namna yoyote katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ni kweli na ni amina. Na shetani hana uwezo wa kuzuia wala kushtaki kwa sababu sijampa ibilisi nafasi. Haleluya. Ugonjwa lazima uondoke katika jina la Yesu leo. Haleluya. Na Mungu hakusema hapo tu, amesema mahali pengine kwenye Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa 25 imeandikwa hivi. Kule imeandikwa Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Hapa Kutoka 23:25 imeandikwa hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa nini amesema hivi? Atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ina maana dawa ya magonjwa yote kitakuwa ni chakula chako na maji yako. Ndio ufunuo hiki. Bwana atakibariki chakula chako na maji yako, ili unapokula chakula chako, unapokunywa maji yako, yawe dawa ya kuponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Haleluya. Kuanzia leo na kuendelea, chakula chako kimebarikiwa na maji yako yamebarikiwa. Wala sio vidonge, wala sio sindano, wala sio dripu. Dripu ni hayo maji yako unayokunywa yatakuwa ni dawa ya kuponya magonjwa yote. Atakuondolea ugonjwa kati yako kupitia maji unayokunywa na kupitia chakula unachokula katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwenye Isaya ile 51 mstari wa 11 pameandikwa huzuni na kuugua vitakimbia. Haleluya. Huzuni na kuugua vitafanya nini? Isaya 51:11. Hebu tutazame. Isaya 51:11, nasoma kwa jina la Yesu. Nao waliokombolewa na Bwana kama sisi watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Tumetoka kuimba sasa hivi. Haleluya. Kwa kuwa tumekombolewa na nani? Na Bwana. Sasa haki yetu ni nini?
Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia katika jina la Yesu. Haleluya. Waliokombolewa na Bwana ni wewe na mimi na wenzetu wengine waliookoka dunia nzima, wamekombolewa kwa damu ya Yesu, wameokolewa kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Ili waweze kufurahi, waweze kuwa na shangwe, na huzuni na kuugua ziweze kukimbia katika jina la Yesu. Isaya ile 53:5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwenyewe alichukua huzuni na masikitiko. Magonjwa yanaleta huzuni, magonjwa yanaleta masikitiko. Huzuni na masikitiko vilishaondolewa katika jina la Yesu pale msalabani. Tatizo la kanisa ni pale tunapompa ibilisi nafasi kwa kutokujua, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hasa sisi tuliokombolewa na Bwana tumeambiwa tutakuwa na shangwe na furaha. Chakula chetu kitabarikiwa na maji yetu yatabarikiwa. Ili nini? Atuondolee ugonjwa kati yetu. Dawa ya magonjwa yote ni chakula. Dawa ya magonjwa yote ni maji. Ni ufunuo tuliofunuliwa sasa hivi. Hiki kitu mimi sijawahi kukijua hata siku moja, ndio najua leo. Atakibarikia chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako. Kumbe unapokula tu na unapokunywa tu, yale maji ndio drip, yale maji ndio dawa zote. Dawa zote ziko pale. Kwa sababu tulisema mbegu inayoumba viumbe vyote ni nini? Ni maji. Mbegu ya mtu ni maji, mbegu ya ng'ombe ni maji. Maji ni kiwanda cha kuumba viumbe vyote. Kama maji ni kiwanda na ni malighafi ya kukuumba wewe, ulikuwa haupo, maji yamekuumba. Kwa hiyo ina maana maji ni zaidi ya dawa. Maji yanaweza kukuponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Na chakula kinaweza kuponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa furaha na shangwe. Hasa ndio nataka tupate wimbo wenye shangwe ili huzuni na kuugua vipate kukimbia. Vitakimbia vyenyewe. Haleluya. Ndio ufunuo wetu wa leo. Sasa tunahitaji tupate wimbo mzuri kabisa wa kuchangamka. Alafu changamka kweli kweli ili huzuni na kuugua vikimbie katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu nirudie hii Isaya 51 inavyosema. Inasema hivi: nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Haleluya. Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Je, juu ya kichwa chako kuna furaha? Watapata shangwe na furaha. Hasa shangwe na furaha vinavyoendelea, ndipo huzuni na kuugua zitakimbia zenyewe. Haleluya. Tusimame. Mwenyewe aliyachukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. Kwenye Mathayo 8:17 imeandikwa alichukua huzuni. Alichukua huzuni na akachukua magonjwa. Haleluya. Sasa tupate wimbo moto moto, alafu cheza kwa bidii, usijihurumie. Huzuni na kuugua itakimbia leo katika jina. Haleluya. Haya, Bwana ameondolea ugonjwa kati yako katika jina la Yesu. Haleluya. Huzuni na kuugua vimeisha kimbia katika jina la Yesu. Mahali ulipo wewe, watoto wako, familia yako, mgeni wako, atakapokula chakula chako na maji yako, ugonjwa wote utaondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tukae chini. Jamani, maisha yetu yapo kwenye neno la Mungu. Amen. Ugunduzi wowote unaoendelea hapa duniani na maugunduzi mengine walioyafanya zamani, magunduzi ya madawa, vidonge, utaalamu wa namna yote, unazidi kumpeleka mtu mbali na plani ya Mungu ya kumtunza mtu. Ili wewe ufuate wanachosema wanadamu walichogundua, kumbe maisha yako yaliandikwa zamani kwenye Biblia. Hivi hii Biblia ni ya leo?
Hivi huzuni na kuugua zitakimbia, imeandikwa leo? Atakuondolea ugonjwa kati yako, imeandikwa leo? Iliandikwa zamani, kabla hao wataalamu hawajazaliwa. Sasa tuwe macho sana. Dawa ya magonjwa yote, njia ya kubarikiwa maeneo yote ni kutengeneza tu uhusiano wako binafsi na nani? Na Mungu. Ni kuelewa alichosema Mungu, kukithamini, kukijali na kukichukulia hatua. Basi hiyo ndio njia inayoponya magonjwa yote na ndio njia inayoleta baraka zote, ninakuhakikishia. Urafiki wako binafsi na Mungu, uhusiano wako binafsi na Mungu, ushirika wako binafsi na Mungu, sio na dhehebu. Utafanya Mungu akuondolee ugonjwa kati yako. Utafanya Mungu akuondolee ugonjwa wote, sio nusu wala sio robo. Ndicho kinachoendelea hapa sasa. Sasa tumesema baada ya kuelewa maarifa haya na kuyachukulia hatua, Ibilisi hana nafasi. Amen. Kama ilivyo kwenye Yohana ile 12:31 anasema hivi, hukumu ya mkuu wa ulimwengu. Yesu anatuhukumu sisi, na zile tunamhukumu katika jina la Yesu. Hukumu yake ni nini? Mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Kwa hiyo tumemtupa nje katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huzuni imetupwa nje, magonjwa yametupwa nje katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na mashetani yaliyokuwa yanatushtaki tumeisha ya hukumu, yametupwa nje katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tunaendelea, tunapokuwa tumetengeneza njia zetu na Mungu, urafiki wetu, uhusiano, sio tunapona magonjwa tu, kuna kingine kinafuata. Haleluya. Nasoma katika Methali 8 mstari wa 17 na wa 18, alafu nitakwenda ule wa 21. Haleluya. Hebu sikia neno la Mungu linavyosema. Maneno haya ni ya zamani, kabla ya wataalamu, kabla ya sakosi, kabla ya vikoba. Haleluya. Imeandikwa hivi kwenye Methali 8:17 mpaka 18, alafu nitakwenda 21. Na wapenda wale wanipendao. Narudia tena. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Utajiri wa kudumu na haki viko kwa Mungu. Mungu akikugundua unamtafuta kwa bidii kwa sababu unampenda yeye, Mungu ni lazima atakutajirisha katika jina la Yesu. Haleluya. Atakutajirisha katika jina la Yesu. Mstari wa 21, mimi nasoma hapa mpaka naogopa. Anasema hivi, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Hayo ni maisha. Hivi ukirithishwa mali umekosa maisha? Hazina zako zikijazwa huna maisha. Akaunti yako ikijazwa pesa huna maisha. Ukitumiwa M-Pesa mamilioni kwenye simu yako huna pesa. Mungu anaweza kukufanyia hilo akigundua unampenda. Wale wanipendao niwarithishe mali na kuzijaza hazina zao. Haleluya. Yesu hicho kitu ndicho alichokuja kufanya. Haleluya. Yesu kwenye Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9 amesema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu alibariki neno lake. Yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Hasa kwa nini haitokei? Tunampa ibilisi nafasi. Unapokuwa wakati wako wa kutajirika umefika, kwa sababu umekosa maarifa, hutajiriki. Sasa tutumie basi maarifa haya ili alichosema Mungu ni kikubwa kuliko anachosema wanadamu. Alichosema Mungu ni kikubwa kuliko anachosema shetani. Alichosema Mungu ni kikubwa kuliko hicho kinachokukwamisha. Mungu anataka kuzijaza hazina zako. Anataka akupe utajiri wa kudumu wenye haki. Haleluya. Ni haki yako kutajirika katika jina la Yesu. Haleluya. Hasa huu ni mwisho wa mwaka. Tusipoteze mwaka huu bure. Tutumie maarifa sahihi ili tuweze kuishi katika afya njema, afya bora, uzima tele na utajiri tele, na hazina zetu ziwe zimejaa katika jina la Yesu. Haleluya. Hizi ni haki zetu tunapotumia maarifa sahihi ya nani? Ya Mungu. Nguvu ya utajiri inatoka kwa Mungu, haitoki mahali pengine popote. Haleluya. Tazama kwenye ile Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 8:18. Hata hii Kumbukumbu 28 tutasoma na hii 8 tutasoma. Lakini tuanze Kumbukumbu 8. Nasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu 8:18 inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Tulisema Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Nia yake nyingine ni kuzijaza hazina zako, ni kukupa nguvu ya kupata utajiri. Napokea nguvu ya kupata utajiri sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ile Kumbukumbu 28 niliyokuwa nimesema mwanzo, tusome mstari wa 8. Kumbukumbu 28 mstari wa 8. Kumbukumbu 28 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kazi zote za mikono utakazozifanya zitabarikiwa katika jina la Yesu, maana umeyaelewa maarifa ya Mungu sasa. Haleluya. Kwa hiyo siku zote za maisha yako, andiko lililoandikwa kwenye waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 2, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Tunapofundishana tunazifanikisha roho, na roho zikifanikiwa unafanikiwa katika mambo yako yote, na unakuwa na afya, huzuni na kuugua zinakimbia, na hazina zako zinajaa, na unapata nguvu ya kupata utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kingine, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Haleluya. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, 10,000 mkono wako wa kulia, hata hivyo hayatakupata wewe. Manake majanga, matatizo, ajali, shida, kifo na kitu chochote chenye kuhuzunisha hakitakupata wewe katika jina la Yesu. Mabaya hayatakupata wewe ukitumia maarifa haya tunayofundishana. Nia yetu, kile alichoahidi Mungu ndio maisha yetu, sio hayo wanaosema watu. Hayo yasemwayo na watu na wanayozidi kuyagundua siku hadi siku, ili yamtoe mwanadamu kwenye mpango wa Mungu wa kutunzwa na nani? Na Mungu. Na kuhakikishia kabisa, vitagunduliwa vingi, vitasemwa vingi, wakati kilichosemwa zamani kipo pale pale, na watu wanaacha njia hii ya kumpenda Mungu. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Niwaponye magonjwa yote, alafu niondoe kabisa ugonjwa kati yao, huzuni na kuugua viondoke kabisa, alafu nizijaze hazina zao, niwalinde mimi mwenyewe, halafu mabaya yasiwapate. Kitu chochote kinachoitwa shida, ubaya, huzuni, masikitiko havipo kwenye kanisa kama kanisa likifuata njia. Haleluya. Ndio maana leo nimetamani tuseme maneno haya, tubadilishe mtindo wetu wa ibada.
Wa kufundisha maneno mengi afu bila kuchukua hatua. Sasa mpaka kufikia hapa, Biblia inasema kwenye Methali 18:21, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Mauti maana yake ni kifo, uzima maana yake ni kuendelea kuishi. Kuendelea kuishi ni katika uwezo wa ulimi wako, kusema alichosema Mungu, kama hujampa ibilisi nafasi. Na ibilisi hana nafasi hapa sasa. Nataka tumalizie, nataka useme mabaya yote unayoyajua ya kwako wewe kwa kutumia ulimi wako. Maombi hayana ufundi. Maombi ni kile kibaya usichotaka, sema toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila kibaya unaanza kuvitoa vibaya vyote, alafu unaviita vizuri vyote unavyotaka vije, manake ibilisi hana nafasi leo mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Ndicho tutakachoomba sasa. Tutamuomba Mungu kila mmoja aseme analolijua baya lake liondoke tena haraka sana katika jina la Yesu. Shida, huzuni, masikitiko, magonjwa, mikosi, balaa, visirani, mapepo, majini, uchawi, nguvu za giza zote ni lazima ziondoke katika jina la Yesu. Sasa mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Sema wewe kwa ulimi wako hivyo vitu vibaya viondoke. Haleluya. Ndio nafasi ya mwisho ninayotaka kukupa. Alafu baada ya hapo tunafunga ibada yetu, tunaondoka. Haleluya. Sasa tusimame. Tusimame. Hebu fungua waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 18. Nitausoma. Inasema hivi. Tusome kwa pamoja. Haya, tusome kwa pamoja. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sasa ukijilinda, mwovu hakugusi, hapati nafasi ya kukugusa. Sasa kuzaliwa na Mungu ni kuhamishwa kutoka gizani kuingia nuruni, kuhamishwa kutoka kwenye kumilikiwa na shetani, kuonewa na shetani, kuguswa na shetani, kuteswa na shetani, kuzuiliwa na shetani, kugandamizwa na shetani, kunyang'anywa na shetani. Kuna vitu shetani ananyang'anya. Yesu anamwambia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Maana ukitenda dhambi lisije likakupata jambo baya zaidi. Na maana hiki kizuri ulichopewa hiki kitakuwa cha muda, alafu kitanyang'anywa, yataletwa mabaya. Lakini ukijilinda, ujilinde nini? Dhambi. Dhambi unaweza kufanya kwa bahati mbaya, alafu unatubu upesi. Hebu mwambie mwenzio, dhambi unaweza kufanya kwa bahati mbaya, kwa kuwa imeshatuzoea. Tumekaa kwa shetani miaka mingi mpaka tukazoea, tukawa wa dhambi dhambi. Lakini nikifanya dhambi nashtuka mara moja, naomba rehema baada ya kuwasamehe walionikosea. Huko ndio kujilinda. Haleluya. Kwa hiyo kila siku unachunga, unajilindaje? Ulinzi wako ni huu. Unamshukuru Mungu kwa kila jambo, unawasamehe watu wote waliokukosea, halafu ndio unaomba msamaha we makosa yako uliokosa kwa nani? Kwa Mungu. Halafu unaendelea kudai haki zako kwa kinywa chako. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Ukikaa katika utaratibu huu, mtindo huu, maarifa haya, yule mwovu hakugusi katika jina la Yesu maisha yako yote. Haleluya. Utafanikiwa siku zote, utakuwa na afya siku zote, na utakuwa juu tu siku zote, na utabarikiwa na kufanikiwa kila uingiapo na utokapo, na utafanikiwa mjini na mashambani, na utafanikiwa maeneo yote, na utakuwa tajiri, umaskini utaondoka. Haleluya. Huzuni kwenye maisha yako itaondoka. Utakuwa na uhakika wa kuishi miaka mingi katika dunia hii. Haleluya. Hutakufa bali utaishi. Miradi yako haitakufa, biashara yako haitakufa, shughuli zako hazitakufa, watoto wako hawatalia, hawatahuzunika. Maisha yote yatakuwa mema kwa sababu umejilinda na yule mwovu hawezi kukugusa.
Uzima ni maisha, ni kuendelea kuishi, ni kufanikiwa, ni kustawi, ni kuongezeka, ni kutajirika. Ndio uzima. Mauti ni kifo. Hasa usiwaze mtu, hata duka huwa linakufa, biashara huwa inakufa. Haleluya. Kampuni huwa inakufa, miradi huwa inakufa. Kwa hiyo kifo chochote ni katika uwezo wa ulimi wako wewe mwenyewe. Sasa unataka hivyo vitu vyako vife? Hutaki. Sema vitu hivi vitaishi. Maisha ni kwenye uwezo wa ulimi wako. Sasa tamka basi kwa ulimi wako kama Mungu alivyosema. Maisha sio rahisi, sio vigumu kuyatengeneza. Maisha ni kusema tu. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Kwa ni kufukuza ufukara, kufukuza umaskini, kufukuza roho zote chafu, kumfukuza shetani, kufukuza roho ya dhambi, kufukuza laana wewe mwenyewe. Mimi nitakuanzishia kidogo tu ili nikuachie uendelee. Haleluya. Mauti na uzima, maana yake maisha yako kwenye uwezo wa ulimi, yako kwenye uwezo wa maneno. Kwa maneno yako sema mema, kwa maneno yako yakatae mabaya yote. Haleluya. Sasa sema, Baba, katika jina la Yesu, kama Mungu alivyosema, mauti na uzima vipo kwenye uwezo wa ulimi wangu. Ninatumia leo ulimi wangu ili kuyaumba maisha yangu katika jina la Yesu. Mabaya yote ninayakataa kwa jina la Yesu. Na mabaya hayo ni magonjwa, masikini, ufukara, mateso, migandamizo, nguvu za giza, mapepo, majini, mizimu, balaa, visirani, nuksi, kushindwa na kitu chochote kinachonigandamiza hakitaniweza. Vyote vibaya toka kwa jina la Yesu. Tena nawashinda kwa damu ya Yesu. Hamna mamlaka, bali mimi naumba upya maisha yangu. Ninasema hivi, mimi ni mzima, nina afya bora, sina ugonjwa, maana huzuni na kuugua vimeisha kimbia. Kuanzia leo na kuendelea sitaumwa tena, sitaumwa tena. Na mimi sitakufa, bali nitaishi. Tena nitaishi miaka mingi katika jina la Yesu kwa uwezo wa Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho mimi nakataa umaskini. Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Hazina zangu zimejazwa na Mungu katika jina la Yesu. Nina nguvu ya utajiri. Kazi yoyote nitakayoifanya imeshabarikiwa. Tena chakula changu na maji yangu yameshabarikiwa. Atakayekula chakula changu, atakayekunywa maji yangu, pamoja na mimi mwenyewe, magonjwa yote yatapona. Maana chakula kilichobarikiwa na maji yaliyobarikiwa yanaponya magonjwa. Kwenye ulimwengu wa roho nasema mimi ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ibilisi na majeshi yake, pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho hawana nafasi, hawana uwezo wa kunisogelea kwa kuwa hawana mashtaka, bali mimi ninawahukumu kama ilivyoandikwa, hukumu ya mkuu wa ulimwengu ipo. Mkuu wa ulimwengu atatupwa nje na giza lake na magonjwa yake na umaskini wake na matatizo yake na huzuni zake. Toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kuendelea, mimi nitapata raha, nitakuwa na shangwe, nitakuwa na furaha siku zote. Mwaka huu ninaumaliza kwa ushindi, kwa ushindi katika jina la Yesu, kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko yeye aliye katika dunia. Kwenye ulimwengu wa roho mimi nimeshafanikiwa, mimi ni tajiri, nina uzima, siumwi kwa jina la Yesu. Kama nilipoingia hapa, ninatoka nikiwa kiumbe kipya. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Magonjwa ni kitu cha kale, kimeshaondoka. Umaskini ni kitu cha kale, ufukara, madeni, mateso, migandamizo, shida, matatizo ni vitu vya kale. Mimi ni mtu mpya, mimi ni mtu mpya, nina damu mpya na nyama mpya, Mifupa mipya, mishipa mipya, ngozi mpya, sura mpya, nywele mpya, macho mapya, pua mpya, meno mapya, kinywa kipya, miguu mipya, mikono mipya, kila kitu kipya katika jina la Yesu. Nasema shetani umeshashindwa, umeshashindwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba mwenyewe, kataa vitu vibaya vya kwako sasa, unavisema kabisa. Ugonjwa wako unautaja kwa jina, uondoke katika jina la Yesu. Shida zako, roho ya madeni na roho zote chafu hazina mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. We ni mtoto wa Mungu, we ni nuru, giza halina nafasi katika jina la Yesu. Shetani hana nguvu, hana uwezo tena kwenye maisha yako. Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu, umehamishwa kutoka nguvu za giza, uko nuruni. Shetani hana nguvu, shetani hana uwezo. Tamka, taja hicho kitu kibaya, taja hicho kitu kibaya, taja huo ugonjwa uondoke kabisa, uondoke, uufute kwenye maisha yako, uufute kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninafuta nguvu zote za giza, nafuta magonjwa yote, nafuta visirani, nafuta balaa, nafuta madeni yote, nguvu zote. Milango ya kuzimu haitakuweza, milango ya kuzimu haitakuweza, milango ya kuzimu haitakuweza. Ibilisi hatakuweza, mashetani hatakuweza, magonjwa hatakuweza. Utaishi kwa raha na furaha na amani siku zote za maisha yako. Raha ni sehemu ya maisha yako. Mungu amekuita ili upate raha. Mungu amekuita ili upate raha. Mungu amekuita ili upate raha. Shida na mateso havina nafasi. Kataa. Kataa mambo mabaya. Kataa mabaya. Kataa shida. Kataa matatizo. Kataa magonjwa. Neno la Mungu ni dawa ya magonjwa yote. Chakula chako ni dawa, maji yako ni dawa, neno ni dawa. Kwa jina la Yesu unatoka hapa ukiwa umepona, huna unachoumwa katika jina la Yesu. Shetani hana nguvu, hana uwezo. Ribo sikaraba raba baba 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 hori masaka rabo shinda rabasai roko sikiri bibi hori sakarababa rabo shai rabo hori mosi karabasai raka shakaraba horobobo sika hori kasakaraba rosi karamama. Kwa jina la Yesu ninakutangazia uzima, nakutangazia afya njema, nakutangazia ushindi, nakutangazia mafanikio, nakutangazia ushupavu, nakutangazia ushujaa. Kama Mungu alivyokuwa na Musa, yuko na wewe. Kama Mungu alivyokuwa na Yoshua, yuko na wewe. Kama Mungu alivyokuwa na Elia, yuko na wewe. Kama Mungu alivyokuwa na Elisha, yuko na wewe. Kama Mungu alivyokuwa na Danieli, yuko na wewe. Mungu aliyekuwa na Meshaki, Shadraka na Abednego, yuko na wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ushindi, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote hayana nafasi tena. Umaskini hauna nafasi. Roho za ufukara, roho za madeni, roho za kushindwa, roho za migandamizo, bumbuazi ya moyo, upumbavu hauna nafasi katika jina la Yesu. Hofu haina nafasi. Roho ya hofu toka kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, mashaka, wasiwasi havina nafasi, havina nafasi katika jina la Yesu. Tuseme amen. Tumshangilie.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii Kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki, na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AMIQ Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.